Wengi watakusifia pale utakapovaa brand ya Gucci, watakwambia umependeza. Lakini nyuma yake kuna mengi yametokea, damu zilimwagika. Leo nakupa historia ya kuuawa kwa mjukuu wa mwanzilishi wa lebo ya Gucci. Maurizio alikuwa mjukuu wa mwanzilishi wa kampuni ya Gucci. Alijikuta katika vita ya ndani ya familia kuhusu umiliki wa kampuni baada ya mwanzilishi babu yake kufa. Mwaka 1995 Maurizio aliuawa kwa kupigwa risasi na baadaye iligundulika kuwa mke wake Patricia ndiye alikuwa amepanga mauaji hayo. Wakati Maurizio anamuona Patricia kama mke, yeye Patricia alimuona Maurizio kama mlango wa mafanikio, yani hapa ndipo natoboa. Inabidi ujue kwamba kifo cha Maurizio Gucci mnamo Machi 27 mwaka 1995 siyo tu tukio la mauaji, bali ni kilele cha miaka kadhaa ya migogoro mikali ndani ya familia, tamaa ya fedha na usaliti uliotikisa mojawapo ya himaya kubwa za mitindo duniani. Hii ni hadithi inayohusu urithi, mapenzi yaliyogeuka kuwa chuki na siri za giza zilizofichwa nyuma ya jina la kifahari la Gucci. Hata kama upo bize, naomba utulie na kusikiliza makala hii. Wakati huo dunia ikivaa jezi za nyota wa soka mbalimbali, familia moja ya Kitaliano ilikuwa ikitengeneza mavazi ya wafalme kwa nembo ya jina la Gucci, jina lililovaa nguvu, harufu ya ngozi ya bei ghali na mwangwi wa kisasa. Lakini nyuma ya milango ya dhahabu kulikuwa na nyufa, na katikati ya kila mpasuko alisimama Maurizio Gucci, yaani mjukuu wa Guccio Gucci, muasisi wa himaya ya Gucci. Tuanze Milan mwaka 1983. Sauti ya viatu vya ngozi ya mamba iligonga sakafu ya mabo. Maurizio aliingia katika ofisi kuu ya Gucci na barua mkononi iliyomweka rasmi kuwa mwenyekiti wa kampuni hiyo. Patricia Reggiani alikuwa mrembo wa tabaka la kati aliyeolewa na Maurizio mwaka 1972. Alikuwa na lugha kali na macho yenye njaa. Alimuona Maurizio si kama mume tu, bali mlango wa kuingia kwenye utawala wa kifalme. Kwa miaka mingi walitawala jamii ya juu, safari za kifahari, nyumba kubwa mithili ya hekalu, harusi za kifalme. Turudi nyuma kidogo kwenye urithi wa nembo ya Gucci, kisha tutamaliza na njama za mauaji ya Maurizio. Kampuni ya Gucci haikuwa tu biashara, ilikuwa ni chanzo cha migogoro isiyokwisha ya kifamilia. Ndugu, binamu, jamaa wengi walishindana vikali kuhusu mamlaka, hisia na maamuzi ya kiubia. Kila mmoja alihisi anastahili zaidi, akichochea wivu na chuki. Maurizio alijikuta akivutwa katikati ya mapambano haya, akijaribu kurudisha utulivu na ufanisi. Kulikuwa na tabia ya kutumia fedha vibaya, ubadhirifu na ukosefu wa mwelekeo mmoja. Wanafamilia walitumia kampuni kama chanzo cha fedha binafsi badala ya kuwekeza kwa ajili ya ukuaji wake na kesho iliyo bora. Alijitahidi kuondoa tabia hizi mbaya na kuleta mageuzi, lakini alikutana na upinzani mkali kutoka kwa wanafamilia wengi waliopenda hali hiyo. Hii ilimfanya ajitenge na ndugu zake, akiwemo binamu yake Paolo Gucci ambaye alikuwa akipingana naye mara kwa mara. Salia hapa hapa nikuletee part 2. Haya mambo tunayaona Bongo, hata huko Ulaya yanatokea.